Watakuponza. Mpo kwa ndoa, ila nyumbani amani hakuna. Msimwache Mungu, chepuko sio jibu. Umeugua, tumaini la kupona hakuna. Usimtazame mwanadamu, siku yako imekaribia. Yeah. Najua haya, najua haya, najua haya ipo. Najua haya, najua haya, najua haya ipo.
Alright, msikilizaji, kama kawaida nakwambia kwamba ni request hour na nimeona wengi I think nimekuchezea wimbo yako ya Good Luck, anajulikana kama Gloria Melvin. Umesema hope sijafika late, nichezee wimbo yangu ya Good Luck, nimecheza pale, so nashukuru sana. Pia nimecheza wimbo yako jamani, cheza moja yake Papa Mshwari, nimeicheza pale. I hope umesikiza jamani, kutoka Bungoma and Kisumu. Asante sana, umesema umesikiza ngoma yako Diana Kigiri. By the way, nitakuwa nacheza wimbo wako pia baadaye baadaye, pia inakuwa ya baraka. KKKK King Kele, jamani, ngoma yako pia inakuja right away manze, nitakuwa naicheza mida ya request hour. Tutakuwa tunazungumza pia na msanii wetu wa leo Odhiambo Odhis, nacha nikuita Odhis or that. Yeah, nimeona umesema uko tune na show iko poa. Asante sana Jackie M, sijui uko wapi, safari imekufikisha wapi jamani? Najua unakaribia karibia, pia tutakuwa tunazungumza na wewe, na kuna baadhi ya wasanii pia wako njiani wanakuja, but msanii wa kwanza shafika, anajulikana kama one and only, nakwambia the prince, yani huyu jamaa ni mfalme, ako kwa familia ya ufalme, yani the prince himself ako ndani ya nyumba. Nakuwa anacheza baadhi ya kazi zake, ndio ujue the prince ako ndani ya nyumba, alafu baadaye tutakuwa tunazungumza naye. Kwa hivyo kama ungependa kumpiga simu 0704228008, piga simu tuambie unatusikiza ukiwa wapi. Alafu pia kama ungetaka kupiga tuma SMS ama request yao, unaweza tuma kupitia page yetu Bmedia FM, ama pia unaweza tuma SMS yako, ndakuwa naisoma live ndani ya Bmedia FM. Hapa ndio tunacheza mziki nyumbani ya wasanii na inakuwa ya baraka baraka sana na inakuwa ya baraka sana. Sijui wiki yako imekuwaje? Je, umeenda kanisani? Na kama hujaenda kanisani unafanya nini jamani? Na kama uko kanisani, najua kwamba leo tutakuwa tunajumuika na wasanii kadhaa. Haya, wengine mapenzi, mapenzi, mahaba, tutakuwa tunajua mapenzi vipi. Alafu pia producer wangu atakuwa ananishughulikia tujue vipi vile tutakuwa tunafanya. Naona Gloria Melvo pia ameingia kwa team WhatsApp, anasema nichezee wimbo yangu itakuwa sawa. Mhm. Anaitwa Steve Magina. Tulikuwa naye jana pale kwa TV pale, anasema shida haishiki huku. Jamani, pia unaweza tupata kama utupati vizuri, unaweza tupata pia kupita Facebook na pia Zeno pia kama hatushiki kwenyu because unaweza pata hatufiki kwenyu, lakini unaweza tupata pale. Nick Boy anasema show iko lit, asante sana. King Lay pia na kuona bado pale kwa WhatsApp. Mwingine anasema niko kwa gari already na kama msanii anajulikana kama Jack Obiero all the way from Kisumu. Asante sana pia, ako pale njiani anakuja. Naona wengi sana. Alice Shiro anasema napenda unichezee wimbo yoyote yake Steve. Nimetoka kucheza wimbo yake pale, kwa hivyo jamani, nitakuwa naicheza baadaye baadaye, manake leo tuna msanii ajulikana kama The Prince. Prince mwenyewe amefika ndani ya studio, tutakuwa tunazungumza na yeye baada ya muda isikuwa mrefu, but kwa saizi najua sisi tu kusoma tu WhatsApp zenyu pia jamani, msiseme King Miga na somangi SMS. Inakuwa poa. Ezna all the way from Loitoktok anasema ako sawa, asante sana. May God bless you Ezna, na Mungu azidi kukuzidishia. Meanwhile, Papa, wacha nikuchezee wimbo yako one more time. Usiseme King Miga na kucheza. Na kuchezea wimbo yako one more time, alafu utaniambia jamani kama mimi ni mtu mbaya ama mzuri. Alafu nitakuwa nacheza pia msanii wetu wa leo anajulikana kama Prince, the Prince mwenyewe atakuwa anaingia baada ya muda isikuwa mrefu. Sikiza hii wimbo, niambie iko vipi.
When you pray, pray for me. The Bible says pray without ceasing. Jiwa Papa Mshiwa. Zidi kuniombea, zidi kuniombea, maana yale yote nilotaka niwe sijawa bado, na yale yote
Bro, tuanze na gani?
Yeye amupe nyoka.
Ha?
Tuanze na gani?
Anza na Mama Lao.
Nikikumbuka tulikotoka,
Mama?
Mama Lao.
tumaini bado.
Mama Lao.
Yeah, Mama Lao.
Mama Lao.
Eh.
Nikikumbuka wema wa baba, tumaini lipo.
Sawa.
Kwamba mwanaizi Muumba mkate amupe jiwe, wala amupe samaki, yeye amupe nyoka. Zidi kuniombea, mzidi kuniombea, maana yale yote nilotaka niwe sijawa bado, na yale yote mlotaka niwe sijawa bado. Zidi kuniombea, mzidi kuniombea, maana yale yote nilotaka niwe sijawa bado, na yale yote mlotaka niwe sijawa bado. Nikikumbuka ndoto za utotoni, machozi nalia, na ni uchungu mwingi moyoni mimi nikisema hili. Nikikumbuka yale ya zamani, machozi navuta. Nikikumbuka ndoto za utotoni, machozi nalia, na ni uchungu mwingi moyoni mimi nikisema hili. Nikikumbuka yale ya zamani, machozi navuta.
King Kidibo, oh baby, macho yana pazia, niruhusu nikutazame. Ah, mana wewe ndiwe mama lao, mama lao, mama lao. Mana wewe ndiwe mama lao, mama lao, mama lao. Nahisi Mungu alikuwa na wivu kwa wengine, vyote akakujalia. Unavutia kama Mariamu, bikira yule mama Kemesia. Ah, una sauti ya kupendeza bembeleza, shepu sura na figa. Ah, chuchu nazo saa sita saa sita, umemzidi malaika. Ah, sura kama Pili Nyambura. Ah, macho kama Mobetto Hamisa. Ah, kiuno kama Bella Sidika. Mpole kama Hassan Lulu, wacha nikusifie, mana wewe ndiwe mama lao, mama lao, mama lao.
Yeah, yeah, yeah. Don't get it twisted. This rap is mine. Mother, not a game. What you heard is what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen.
Zaidi ya yote walipokupima, sikufanya lolote,
X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Tupunguze sauti.
ukamua kutoka,
Tupunguze sauti.
Sawa.
Ya simu.
ukadanga kule, mi bila
Jona, Jona,
Nipunguze tu.
kujua, na penzi
weka silent.
Ha?
ukalivuruga.
Simu weke silent.
Najua una moyo wa nyama, so moyo wa
Nishaweka kitambo hiyo.
Mumeshare link kwa Facebook.
chuma.
Eh.
Eh. Oh.
Sasa hivi naugua, taratibu ntapona.
Tunaingia na hiyo wimbo.
Najua muda utafika, utanikumbuka tu, lile shuka tuliolalia.
Sawa, tunaingia, ingia ukiimba. 1 2.
Nishasamehe, mi nishasamehe, sitaki kwenye kichwa mawazo.
Twende.
Nishasamehe, nimekuacha uwe mzae naye watoto.
Imba.
Hata siri yenyewe nikisema nikae nayo ndani, kifa nenda nayo wapi? Hata wazazi wenyewe walishasema hatuendani, ndoa yetu hawalalishi. Na siwezi sema eti nitokusahau, maana nilikupenda zaidi.
Alright, msikilizaji, nilikwambia Mark the Prince ako ndani ya nyumba na umesikia sauti ni yake original, si fake. Unajua wengi wanakuanga fake, unapata jamani, mtu anaimba kama wewe lakini si wewe, lakini huyu ni Mark the Prince ndani ya studio. Karibu bro kwa studio manze.
Ya, nimeshukuru sana kunikaribisha ndani ya bmedia FM.
Yeah.
Kwa majina mimi ni Mark the Prince aka King Kidiboy.
Yeah.
Hapa naona ndani sasa kuna making wawili. Kuna King Migan na King Kidiboy.
Making. Unajua unasikia Mungu wetu anaitwa mfalme wa wafalme. Kwa hivyo lazima tuwe na wafalme wengine ili aitwe mfalme wa wafalme.
Si ndio? Ya.
Na tunashukuru sana umekaa live ndani ya studio, na tunashukuru sana manzee, unafanya kazi safi sana.
Ya.
Tukianza na jina yako, Mark the Prince, ni jina zako halisi ama ni jina za usanii tu?
Mark the Prince ni jina za usanii. Japo Mark ni jina langu lipo kati ya majina zangu zaidi.
Yeah.
Ni Mark the Prince ndo ile ya madem tu niliamua kuongezea Mark the Prince.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo madem kidogo kidogo ndo alikupea jina ama?
Unajua mi mtu wa mabinti sana sasa. Mabinti wananipenda yani. Sasa watu wa, mbona huyu mtu wa mabinti yani ma princess wanapenda. Ah, kaona mbona hii jina nzuri tu niweke.
Eh,
Niongezee kwa jina langu Mark the Prince.
Mark the Prince.
Sasa ikakamilika ikakuwa Mark the Prince.
Wow.
Alafu hii da nayo imetokea pale. Watu wanapenda kunifananishaga sana na Diamond. Sijai kujua kwa nini.
Yeah.
Sasa hii da Diamond. Sasa nikaona siwezi kuitumia.
Yeah.
Yaani nikaikata tu da. Sasa nikaweka Mark da Prince, sasa hiyo ya mademu.
Ukaiweka da, ikakuwa Da Prince.
Sasa ikakuwa sasa ndo jina hivyo.
Wow, kwa hivyo ina maana da inamaanisha Diamond, alafu Prince inamaanisha kwamba wewe ni ule maana walali juu yako bana.
Like watoto wa kike wananizimiaga sasa.
Hebu zungumza na mimi kwa 0704228008, niambie kama jamani, jamaa anasema kweli, mabinti kwanza nategea simu zenyu, pigeni simu jamani, ama pia tuma SMS yako, ama pia timu WhatsApp kama una credit jamani, ingia pale WhatsApp na kuwa nasoma arafa zako live ndani ya bmedia FM 99.9 na team Facebook nawaona, na wacheki sana team Facebook pia naona umechangamka sana, ndakuwa napitia pia SMS zenyu team Facebook, tusikie mnasema vipi. Alafu tutakuwa tunaendelea pale. Naona mwingine amesema nichezee photocopy, anaitwa Mr. Nelson. By the way, ndakuwa nakuchezea, jamaa amefanya kazi mzuri sana, dig up sana Mr. Nelson, na ninaona umedrop kazi nyingine mpya, ndakuwa naicheza pale pale. Glory Melvin anasema hope sijafika late, nichezee ipo siku by good luck. Hiyo nimecheza mara mbili jamani, chezee wimbo moja yake papa, ifikie wote wanaosikiza B Media from Bungoma and Kisumu. Jamani papa, nimecheza wimbo, hope umepata. Diana Kigiri anasema King Migan be blessed, asante sana. King Kaylee, King Kayley. Nimekwambia leo kuna wafalme. King Kayley anasema watching from Limuru. Hao ni baadhi ya team Facebook. Naona mwingine ananiambia Ukraine well represented. Shadi, kwani ulienda Ukraine lini? Watu wanatoroka Ukraine, wewe unarudi Ukraine. Shadi bana, anaitwa Shadi Comedian KE. Yeye anasema ana represent kutoka Ukraine. Na maybe inaweza kuwa ukweli, manake kuna wakati serikali imesema inatoa watu kutoka Kenya huko Ukraine, na tunaomba Mungu kwamba hizo vita zitaisha, manake vita si mzuri sana, vita si mzuri. Tukizungumzia Mark the Prince, wengi wanataka kujua alianza usanii mwaka gani?
Mwaka ambao nimeanza usanii ni kitambo kidogo, japo kuna hasa mwaka ile unaanza usanii alafu kuna muda unafika unakuwa uko serious na usanii.
Mm, mm,
Kwanza kurekodi, nimeanza kurekodi pale 2017 ndipo nilirekodi nyimbo yangu ya kwanza yenye inaitagwa Evil, lakini sijai kuishoot kuifanyia video.
mm,
Hiyo wimbo siko peke yangu, nilikuwa na msanii mwingine anajiita Wiki Price.
mm. Yeah.
Ya, japo nimetembea na yeye hata pia tuko naye ndani ya studio.
Ako hapa ndani ya studio.
Yuko na hapa ndani ya studio anajiita Wiki Price.
Wiki Price atakuwa anatusalimia baadaye baadaye ili tukasikia sauti yake pia na wasikilizaji.
So
Naona pia Jackie Obiero ako karibu kufika, amesema amefika kuwa building. Tutakuwa all the way from Kisumu. Huyu msichana ametoka Kisumu all the way na ako live, anakuja kuwa live baadaye baadaye. Namuona ako tu around, inakuwa noma. Tukiendelea pale, wacha nicheze wimbo moja ili tuwasiliane na msanii anajulikana kama Jackie, sikia kama amefika wapi, manake ameambia amefika in the building lakini amepotea. Unajua all the way from Kisumu akuje live ni noma sana. Tutakuwa tunazidi kuzungumza na yeye pia baada ya muda usio mrefu. Kuna wimbo hapa inaitwa Ndoto Zangu, Ndoto Zangu, tutakuwa tunaicheza sasa hivi.
Voice in town.
Mimi ninafuata ndoto nilizoziotea, peke yangu naongea, ungedhani na kicha, na bado sijafika, nguvu zinanishia. Lini nitatimiza ndoto zangu zile nilizoziotea? Ndoto zangu lini nitatimiza ndoto zangu zile nilizoziotea? Ndoto zangu. Walimwengu wana mambo, kitelezo wanguke, wanatamani wakuzike, ndo usiinuke uendele. Nasema hii dunia ina mambo, kitelezo wanguke, wanatamani wakuzike, ndo usiinuke uendele. Nyumba nilikotoka, chochole umekithiri sana, hatuna hata cha kutegemea. Nyanyangu wa kunilea kwa simu analia sana, akisema hana viatu vya kutembelea. Mdogo wangu ananipigia simu akilia, kakangu tuma ulicho nacho, mama naugua, na mimi pesa sina, mfuko umechina, nabaki nalia stresi, maswali najiuliza, lini nitatimiza ndoto zangu zile nilizoziotea? Ndoto zangu lini nitatimiza ndoto zangu zile nilizoziotea? Ndoto zangu. Maombi ninaomba hayafiki, kwa nini? Tafuta natafuta na sipati, kwa nini?
99.9 Ukiwa Marurui, Githurai 45, Zimmerman, Ngomongo, Mathare na viungani mwa mji wa Nairobi.
Na nyimbo ninatunga hazivumi, kwa nini? Beti ananipigia simu zenu hashiki, kila siku kwa vibanda kama dozi na doria, majirani shawashosha shida zangu kuambia, sa nijistiri wapi, nguvu zinanishia, shida zinipe likizo basi, tabasamu nami pia nipate kuenjoy ndoto zangu zile nilizoziotea, ndoto zangu
Bmedia. Yoshu, sasa utanibebaje bila help?
Tuimbe na hiyo song.
lini nitatimiza ndoto zangu zile nilizoziotea?
Twende.
Ndoto zangu, ndoto zangu mimi lini
Jamani, huyu jamaa ana vocals mingi sana. Sauti tamu sana. Umesema umetembea na nani?
Nimetembea na Wiki Price na mshikaji wangu mwingine pia anajiita Jonah Wines.
Jona, labda wanaweza sema hi tukiendelea na interview pale. Jona, ni aje?
Hi hi, kwa majina naitwa Wiki Price.
Yeah.
Hiyo ndio jina yangu ya usanii.
Mbona Wiki Price ama uko na price? Tag price.
Ah, unajua price ni bidhaa. Sasa unajua niko soko yani.
Uko soko. Ati Wiki Price.
Wiki Price kila mahali ukinitafuta Wiki Price.
Wiki Price.
Yeah.
Pia msanii kidesign.
Eh, msanii manze.
Umefanya ngoma kama gani Wiki Price?
Msanii nimefanya ngoma mingi na kuna ngoma yenye tulifanya na msanii wangu hapa Mark da Prince.
Yeah. Inaitwaje?
Inaitwa nini? Inaitwa Dansi ya Yesu, Dansi ya Yesu.
Dansi ya Yesu. Ah, hebu tuimbie kidogo.
Unajua niko na ngoma
Tuimbie kidogo tusikie.
Toka Kenya Nigeria tumeganda.
Ah,
Neno lako limeshika tu Uganda.
ati nini?
Mungu Baba ni kwako tumeganda, uko tuna nguvu kushinda hata waganga.
Ah, twende kazi basi. One, twende.
Iko juu, haiko chini,
Imeshika hadi mashinani, inatesa hadi kanisani.
ndani
Dansi ya Yesu ndiyo number one. Si tumeokoka na siyo siri, tunala burudani hata Jumapili. Neno sio kali kama pilipili, uko nje ndio uwe ndani ndani.
ndani ndani.
What? Twende kazi wasanii, msiniangushe, angusheni mistari.
Dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya dansi ya dansi ya dansi ya dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya dansi ya dansi ya dansi.
Ati nini?
Kitambo Hili neno limeshika na halifiki mwisho kutoka kitambo, shida ziko kando kule kwa Saito akileta mchezo namweka kando, nisukume neno hadi kule ng'ambo, namweka kando, nisukume neno hadi kule ng'ambo.
Hadi kule ng'ambo. Nashukuru sana, mi kwake nimeshinda.
Neno lake linafika kanisani, umeona mingi miujiza umetenda, fungua roho yako, atakupa baraka na pia.
Mungu akubali na pia kibali. Ndugu dada, utafika mbali, usikate tamaa, kumbuka unafaa.
Dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya dansi ya dansi ya dansi ya dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya Yesu, dansi ya dansi ya dansi ya dansi ya.
Dansia, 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 watu wacheze katika dansia, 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 dansia. Kile Yesu alidu mikono na miguu, mimi and you, na sio kwangwaru,
Alipigwa misumari mikono na miguu, tuwe na uhai, mimi and you. Kwake nina dance na sio kwa ngwaru. Mimi niko na Yesu, siko msoto, niko
na si nimeshinda loto
nimeziweka kando. Kwa Yesu kuna raha na si kidogo.
na kidogo cheza tu kidogo kama ugali wa
Kama imekubamba cheza tu kidogo, ka Mluya amekula ugali wa mwogo. Na siko kwa soko, kujipata kwako hiyo ni ndoto.
siko kwa soko. Basi katika katika twende juu pale chini, tazama kushoto kulia na turuke, tusonge mbele sisi wala haturudi nyuma, tusifu neno lake mpaka kanisani. Kama unaumwa basi
Alright, ajulikana kama msanii mnoma sana. Acha tupige call moja. Hello, nani mwenzangu unatusikiza ukiwa wapi? Hello. Unatusikia ukiwa wapi? Hello. Jamani, weka credit yako vizuri. Naona wafans wenyu pale washaanza kubambika kupiga simu pale. Piga simu alafu tutakuwa tuna pick call yako hapo live ndani ya studio. Nakwambia wasanii leo wamewaka moto, wamewasha fire. Talking about dance ya Yesu, umeokoka bro? Maanake naona hii ni gospel song umefanya na mwenzangu hapa anafanya secular. Je, umeokoka bwana?
manze, Yesu ni Bwana.
Kwa hivyo wewe ni gospel artist.
Ah, Mungu anaweza bro, Mungu anaweza baba.
Mungu anaweza. But unafanya mziki zote ama gospel peke yake?
Mi nafanya zote, siwezi danganya mafans wangu, nafanya gospel pekee.
Yeah.
Najua kaa kipaji umepewa, ukiweza fanya mziki fanya, juu umejua ni God amekupatia hiyo nini.
Yeah. Yeah. Amekupatia.
Hata kuandika hiyo mziki, hata uandike secular, ni God amekupatia hiyo talent ya kuandika.
Ya, wacha niongee hapo pia kwa dansi ya Yesu juu ni wimbo tumefanya na Wiki Price, nyimbo kati ya zile zetu zile za kwanza zile.
Eh. Yeah. Mm.
Muda huo kweli tulikuwa tunafanya gospel bila hiyo secular.
Mm.
Lakini tukaona idea ikikuja na Mungu amekupatia kipaji, mbona usiandike tu? Ndio sasa tukaona tunaweza andika tu wimbo wote, bora ni wimbo ambao unakaa sawa na mfans yote akisikia anaweza kujifeel
Usiangushe. Mm.
Hata secular tuandike eti matusi ama ni
vizuri.
Wimbo
love song, love song.
Kuna secular style nyingi, lakini style yetu ukifuatilia ni ile style imenyooka, imekaa sawa.
Ya love song tu.
inakaa tu fiti love song pale.
Yeah, sio vitu
Was.
Hata ule mtu ameokoka anaweza cheza kwa nyumba.
zingine.
Mlipatana aje? Nimekuwa mabeshte ama mlipatana vipi na msanii?
Wiki Price tumepatana pale Facebook akiwa tu anaposti post, mimi ni msanii.
Eh. Ehe. Eh.
Pia nimeona we ni msanii kulingana venye mtu amejibrand.
Ehe.
Nikamwambia wewe kama ni msanii, na tulikuwa hata hatujaanza kuimba, yani ile tu una feel.
Eh.
Si tunaweza kutana tuandike kitu. Ndio sasa tukapanga tukapatana, tukaandika kitu hiyo wimbo Evil, japo sijui kama uko nao ungeicheza.
Yeah. Ehe.
Wimbo inaitwa Evil, ndio tuliandika yetu na yani muziki tulianza na Wiki Price. Ndio tukaandika na hiyo
Tumefanya gospel mingi.
Eh.
Evil, tukaingia studio, tukarecord.
Yeah.
Na hiyo Dance Yesu ndio ilikuwa wimbo yetu ya pili.
Dance ya pili then
Ya tatu. Wewe unasahau msanii.
Kuna by the hapa
at least leo ako ndani ya studio nakwambia atakuwa anakumbushwa asizoeke mapema.
unajua tuna nyimbo nyingi hadi by the way kuna pale katikati kuna Kilio.
Kuna kilio unakumbuka?
Ehe.
Tulipiga na tulikuwa tushaikuwa kukua kwa kikundi, tulikuwa tunajiita Three Stars.
Eh.
Three Stars.
Tulikuwa muda huo mimi nilikuwa najiita Makimsafi, huyu alikuwa anajiita Wikimo, na
Wikimo.
Wiki Mo
huyo msanii mwingine alikuwa anajiita Rap 6.
Rap 6.
Kuna wimbo tushai kuimba inaitwa
We ukiongelea Rap 6 unajua producer wetu hapa ndani ajulikana kama V6. Unajua V6?
Au wa grandpa.
Visita namjua sana.
Wa Grandpa yeye ndiye ana produce audio hapa. Kwa hivyo kama wewe ni msanii unataka pia audio kali sana, karibu hapa B Media tuko na production kali sana. So V6 anakuaga na producer hapa.
Lazima hapo.
Bro, tukiongelea sasa usanii wako, alafu tutakuwa tunarejea. Kuna mwingine pia kwa hapa chini, labda tusalimie, tugotee wazito hapa ndani ya studio. Kama useme hi, tugotee watu. Pia ni msanii ama mlikuja na mtu wenyu bouncer, manager mkuu?
Wewe naitwa manager.
Manager unaitwa nani man?
Kwa majina naitwa Jonathan Mkindu, lakini ya kujiwekea naitwa Jefferson Wines.
Yeah.
Pale Facebook ukinitafuta Sir Jonathan Mkindu, Jonah Mdesma na Jefferson Wines.
Yeah.
YouTube naitwa J Wines.
Yeah.
Mkinifuatilia pale nitashukuru, alafu manze mkiingia pale penye tu mnajua tu mimi nakuanga comedian hivyo, lakini hao ni mabeshte
Pia ni msanii. Aha.
Yaani ako kwa entertainment pia.
yangu entertainment.
Hey.
Alafu pale YouTube nakuanga na TV yangu ya kuhoji wasanii, ndio maana nimetembea nao pamba tu pamba.
Hapo hapo sawa.
Pia yani
Nakwambia jamani, jamaa ametembea na crew mzima, ametembea na manager, ametembea pia na msanii mwingine wa
Yeah.
Wiki Price, Wiki Price.
Wiki Prize, yani jamaa na prize mingi sana.
Wiki
Yeah.
Wacha turejee kwa interview yetu na one and only Mark the Prince. Alafu tutakuwa tunaangusha ngoma mbili tatu zile mlikuwa mmefanya na Wiki, alafu tutakuwa tunamalizia interview, manake pia kuna wasanii kama wawili, kuna Jackie. Jackie najua ako ndani ya studio, ashaingia already, ako ndani, nimeambiwa ako ndani ya studio. Tutakuwa tunazungumzia na yeye baadaye baadaye. Tukiongelea sasa usanii bro, umekaa how long kwa game?
kwa hii game kusema kweli serious, yani kuona sana nataka kuanza muziki officially, nimeanza 2021.
Yeah, 2021.
Ndo hata muda huo ndo kikundi chetu kilikuwa kimevunjika.
Mm,
Wiki Price yuko kule Oshago, mi niko huku Nairobi, huyo mwingine sijui ako wapi.
mm, mm.
Nikaamua mbona tu niende tu solo, lakini si ati kwa ubaya, tunaweza pia tukapiga tu collab.
Yeah. Mm. Yeah.
Hapo ndio nilianzia sasa serious, nikaanza kuandika sasa kimziki peke yangu. Na venye nilianza peke yangu ndo hapo nikaanza na secular sana.
Mm.
Nikawa sana naandika secular sana.
Yeah. Mm.
Sasa hapo ndio 2021 ndo nimeanza mziki vizuri, nika shoot ile, nika record Mama Lao hiyo yenye ulikuwa umecheza ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Nikaingia studio nika record, nikatafuta director nika shoot.
Mm.
Sasa nikaendaenda ndo sasa ni nyimbo, niko na nyimbo nyingi audio, nikaona naweza shoot ingine gani.
Yeah.
Na kuna situation ilitokea kwa life yangu, sijui unanipa muda kidogo tu niongelee kidogo. Alafu sasa kuna hiyo 2021, life ikachange upande wangu.
Ongelea, ongelea.
Kweli ni mtu ambaye nishaikuwa na mpenzi.
Mm. Wah.
Katika yale mapenzi,
Eh, ushawahi kuwa nayo, inamaanisha kwa sahii hauna.
sasa hivi niko tu single hivi.
Kijana ako soko.
Ladies, ladies, piga simu ni wa connect na man of the day.
Niko single kabisa,
Anasema ako single na ako ready kumingle ama wacheze mbali.
si Kama amekaa sawa, mbona tusi? Mwenyewe ni mtu wa sikia prince hiyo ya wanawake, siwezi ku
Anasema ya kwamba manze, kama uko ready kumingle, namba atakuwa anapeana pale.
Alafu pia uko umekaa vizuri pia.
Eh, usikuwe mbwakni.
Jua mwenyewe pia niko mali safi, mbona ukiwa na mtu
Ah, The Prince anasema yeye ni mali safi na kama unamtaka pia wewe lazima ukuwe mali safi.
Eh?
And so ukakuwa na mpenzi kukakuaje?
Sasa pale sasa kiukweli sijui kama ushakuwa na mahusiano yenye uko serious kabisa, yani mpaka unapanga mipango zako, naambia Mungu hapa kweli mimi naona kama na mpenzi, yani mbona baraka zangu tuwekee tukiwa sisi wote.
Eh. Mm. Hapa ndio bibi nimepata. Yeah.
Dunia dunia tu ilitokea tu, siwezi kusema ati ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri, tuseme tu mpango ya Mungu.
Mm. Yeah.
Tukawachana. Japo mimi sasa nitasema niliachwa, japo wengi wanasemaje ati niliachwa. Mimi naweza kusema kwa sababu mtu akiondoka akuache, wewe ndio umewachwa. Lakini
Kwa hivyo wewe ndio uliachwa au kuachana.
mi nilifeel kama nimeachwa kiupande wangu kwa sababu kama niliumia kumaanisha nilikuwa nampenda na sikuwa nataka aondoke.
Yeah.
Kwa hivyo
Na maybe labda anaweza kuwa nakusikia. Unajua hatumjui jina. Unaweza mwambia nini? Labda kibahati nzuri mbaya anaweza kuwa nakusikia sahi.
yani by the way anaitwa Betiana, alienda na mtoto wangu alikuwa anaitwa Jenny.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mshapata hadi mtoto.
Hadi tulikuwa na mtoto.
Wow.
Sasa mimi kitu naweza mwambia mapenzi hayabadiliki, yani mapenzi ni mapenzi tu.
Yeah.
Usiwahi kufikiria ati mapenzi kuna mapenzi tofauti.
Yeah. Mm.
Mapenzi ni yale yale, yani hata ukitoka kwa mtu, labda ukue sasa umesema sitakuwa kwenye mapenzi, ndio utakuwa umechagua kitu chenye muhimu.
Mm.
Lakini kama uko kwenye mapenzi, jua mapenzi ni yale yale, na watu tumeumbiwa mapungufu, labda yale uliona kwangu, kule ulikofuata huwezi kujua, lakini namwambiaga mambo mazuri.
Mm. Umemwambia mazuri.
Lakini sasa ule uchungu ndio ulifanya nikaandika nyimbo yangu. Sasa wimbo nilifanya kushoot video nikaona sita shoot, nikaandika nyimbo nyingine inaitwa Nishasamehe.
Mm.
Hiyo wimbo hata ukisikiza kwa makini.
Mm. Na tumeicheza.
pale.
Tumeicheza.
Eh.
Ulikuwa umeicheza, umegusia.
Kwa hivyo ulikuwa ushamsamehe.
Hiyo wimbo niliandika nishasa. Umejua pale niliandika juu ya yani ushai kuona mtu ashaondoka alafu sasa pale unaendelea kumsahau, anaanza kujipitisha pitisha tu yani anafuatilia maisha yake yani uone venye kwa sababu anajua yeye uko na stress anajipitia.
Mm. Mm. Anataka tu muone, ana comment pale.
Pale nikaamua tu mbona nishasamee mimi, mtu aendelee tu na shughuli zake.
Mm.
Sasa pale ndo nikatokea nikaandika nishasamee, ndo maana niliandika na hiyo wimbo na uchungu mkali fulani hivi, lakini ni wimbo ambao ilikuwa tu life iliwahi kuwa alafu ikakuja ikaisha.
Mm.
Sasa mtu ashughulike tu na maisha yake, mi usikuwe na kikwazo. Ukiniona ukinigotea fresh tu, siwezi kukataa, lakini usiwe na tatizo, yani mimi nishasamee na move on. Sasa kutokea pale kweli nikaamua sasa, mapenzi haya mbona kama mimi sikuumbiwa.
Mm. Mm.
Ndio unaona mpaka sasa hivi muda huu nakwambia nipo single. Yani
Mm. Alafu kwa uandishi wako, nimeona umeongelea maisha yako pale. Wengi wanaandika kuhusiana na maisha, wengine wanaandika kulingana na mambo mengi. Katika uandishi wako wa kimziki, unazingatia nini na unaangalia nini sana sana?
Swali nzuri.
Mm.
Kwa uandishi wangu umejua mimi ni songwriter.
Mm.
Na sio tu songwriter, yani songwriter mwenye mi najionaga kama naweza
Yeah. Mm.
Mwenye tajriba.
kuwa kati ya masongwriter wakubwa sana hapa Kenya.
Eh.
Sasa mi uandishi wangu, mi waga naangalia story, yani life, yani mi ni mtu ambaye naangalia life, naweza angalia tu naona hii life, yani venye iko watu, naangalia situation ya watu venye wamekaa pale, ndo inatokea naandika.
Yeah. Mm. Yeah.
Ndio maana nyimbo zangu nikiandika huwaga ina story fulani hivi, ukifuatilia kwa makini itakuwa inaelezea story.
Mm. Yeah.
Kama story, kama nyimbo hiyo ya ndoto zangu, ukisikiliza vizuri kuna story fulani nimeweka.
Yeah.
Unajua sisi, mimi nikwambia tukiwa kule Dickson TV nishasema mimi ni Mluya.
Ah, mtu wa West.
Mtu wa Ingo huko.
Mm?
West, ukisikia mtu amesema anaenda West, ujue ameenda Western.
Mtu wa ugali.
Jambo nimesikia.
Hawa watu walitoka Congo, batoto ba Congo, yani direct toka ba Congo.
Eh?
Nimesikia tunatoroka sana ati vita hizi ziko.
Lakini jamani,
Tunaenda, lakini mimi niko Nairobi nafanya muziki bado sijaenda pahali.
umenikumbusha ati saizi Waluya wanatoroka Nairobi wanaenda ushago juu ya vita ya Ukraine.
Nasikia ati kando basi imejaa sana.
Lakini Waluya nyinyi wale wasee, hakuna mtu ajai break record kama Waluya hii Kenya yetu.
Ah, kuna Kenya,
Kama ni Mungu wako na wanyonyi, kama ni mabibi wame exchange, kama ni kudandia chopa the first.
Kenya bila Mluya sio Kenya hiyo.
Let me tell you, these guys are amazing.
Tuko Mungu ametujalia talanta nyingi.
Amejalia talanta. Alafu sasa bro, tukizungumzia pia usanii, kuna pia changamoto. Unajua hakuna kitu ikosagi changamoto. Hata kukula saa zingine unaweza chomwa na chakula. So hakuna kitu huwezi kosa changamoto. Tangu uanze usanii, changamoto kubwa imekuwa gani? Sana sana unasema hii imenishikilia sana.
Changamoto ambayo naweza sema kwa usanii kiukweli, yaani msanii wote pale chini mwenye anaanza anza, mi naonaga ni pesa tu yani.
Mm. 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 Ganji, mula.
Kwanza, yani do, yani kweli huwezi kuenda studio mikono mbili uongee tu na producer ati ni producer hii kitu italipa tu nitakuwa star nitakulipa, hapana.
Eh.
Mpaka
Na pia nalipa stima, kumbuka pia nakula.
ako job yani kiufupi.
Ako job.
Ako job. Sasa mi naonaga ni kitu inavuta wasanii wengi, si mimi tu, upcoming wengi tu ni do.
Mm. Mm.
Kiukweli unaweza andika ngoma lakini mwenyewe hata ukajiuliza hii wimbo naandika nitaiwe kuitoa lini?
Mm.
Yaani sina do, sijakaa.
Ama uandike ngoma yako kali uende kwa studio, unaenda pale producer na kukon.
Mm. Ushaikoniwa pesa?
Eh, mbasi.
Usiongee kuhusu kukoniwa bwana. Hii Nairobi,
Ushaipelea producer kaenda missing?
Eh,
yaani nakwambia mi bwana. Yaani siwezi kuhesabu. Hata kuna wasanii wenye najua wakubwa tu lakini siwezi kuwataja, lakini washai kuniibia pesa.
Mm. Unaambia unadai collab, anakwambia tuma pesa.
Yaani unatuma, anakuambia kila kitu, unatuma tupatane, yaani anakuelezea kila kitu, ukishatuma tu pesa pale mambo
eh,
Mteja uliopiga ama ashiki simu.
sijui ni manager yuko, sijui tutaongea hivyo tu zinakwenda mambo
Pesa mingi ushaikulwa either na msanii na producer ni ngapi?
inaenda tu hivi.
ya mara moja ama pesa yote yenye nishaikula.
Yaani pesa kubwa ushaipea mtu pale akufanyie kazi akaenda akatoroka nayo.
Pesa kubwa yenye nishai kukulwa ni 10,000.
10,000.
Yaani ile unasikiaga tuma tu alafu tuweke tukiweka vocal
Collab itafanyika. Mm.
utamaliza. Yaani tukishakutana vile tufanye kazi ndio utamalizia. Wasemage ati tuma zote, tuma kiasi fulani alafu tutamalizia.
Wa kidogo. Na by the way, si poa kutapeli msanii mwenzako. Kama unanisikiza na wewe ni msanii na labda wewe ni producer Ama labda wewe ni promoter. Unajua kuna promoter wanaita wasanii alafu wanatoroka na pesa zao. Si vizuri kutoroka na pesa ya msanii. Msanii ni mtu anateseka sana, atafute pesa, akimbie hapa kule, afanye kazi zingine ile ajilipie studio, maanake hauna management. Ni wewe unajimanage mwenyewe
Ya, alafu pesa zenyewe zinapatikana kwa jasho.
kwa jasho.
Umejua hata hey bwana, yaani ile si ati imekuja, umechanga changa miezi bwana.
Alafu mtu anaenda nayo hivyo.
Uko na mambo mengine
Kanairo.
Imagine mtu
hata
Hii ndio inaitwa Kanairo.
anaenda. Hey.
Unapangiwa.
unakunywa strungi bwana bila kitu chochote, usave utumie mtu tu hivi, yani inaumaga, lakini nasema ndo life tu Mungu.
Alafu na sisi na
Lakini message yenye naweza pea ama producer, naweza tu ambia tushasamee.
umewasamehe.
Hatuta
Tushasamee.
Warudi, mnaweza fanya kazi nao.
Kazi na hapana.
biashara haiwezi.
Unafanyaje kazi na mwizi? Unajua huyu mtu aliniibia.
Atawaibia tena wimbo, usikie YouTube imetolewa.
Yaani hata kama tutafanya siwezi kumwambia, yaani ushai kwenda mimi nimalizie tu mpaka kila kitu, yaani ufanye beat demo master kila, yaani mimi niende na nyimbo, yaani siwezi kumwamini tena ati baki labda kuna vitu tutakuja kumalizia.
Atasikia ameenda nayo kabisa.
Hata pia siwezi kumwamini, naweza
Ama unapelekea producer ngoma, ushaweka hizo ma vocals nini. Sasa producer sasa kumalizia ngoma ikuwe quality.
unapata
He, manzi anakutumia ngoma hata haina quality,
Mastering ya chini sana.
anakunyima hadi data za wimbo yenyewe, hadi
Ndio. Alafu
Lakini si kuna uko
unashindwa.
anaingia miezi.
Na do ushamalizia, unashindwa.
and that's why kama msanii ukiingia studio, kitu ya kwanza unaitisha risiti. Mwambia jamani, kabla nitume pesa yangu nitumie risiti ili kuwe na kitu inaonyesha kwamba nimekutumia pesa na ni ya usanii. Kitu ya pili, kama msanii unafaa ujue producer wako anakaa wapi. Usitume pesa kabla hujaingia studio yake, ili akienda na pesa yako unajua utampata wapi. Kitu ya tatu, kwa msanii mwenye using'ang'ane pia na wasanii wakubwa, wacha Mungu akuinue ili wakati wako watakutafuta. Kuna msanii anajulikana kama Trio Mio, amefanya kazi fiti, nimeona amefanya Bandana, amecollab na wasanii wengi, manake amejituma.
Namjua kwa vizuri.
Na napenda kazi ya Mark the Prince, anajituma sana, amefanya baadhi ya kazi, baada kazi, baada ya kazi, baada ya kazi. Na kuna kazi moja amefanya inasema msijiache, msije achana.
Msije achana.
Ulifikiriaje ama ilikuja vipi hii wimbo?
Unajua kwanza nikiweka hiyo title pale kuna ngoma nakuja nao msije achana.
Yeah.
Watu wakafikiria mbona naimbia ex, labda nawaambia tu huyo mwenye ulipata msije achana.
Yeah.
Na nikaamua nikuje kiutofauti. Sasa ile wimbo ilikuwa idea, nilikuwa kwenye harusi ingine. Kwenye harusi, unajua mimi nikiwa pale popote naweza kupata idea. Sasa nilikuwa kwenye harusi ingine, nilikuwa nimealikwa tu ni kuperform nyimbo zangu.
Yeah.
Ndio nilipata pale idea, nikaona watu kweli wanafanyaga, yaani watu huwa wanafanya harusi lakini wanaachana mwisho wa siku yani. Sasa nikaona ni labda ni ushauri waga hawapati. Ndio maana nikaamua niandike nyimbo ambayo msije achana. Kwenye hiyo wimbo ukisikiliza, huo wimbo unaongelea ushauri tu. Yaani wewe ulikuwa hauna mpenzi ama kama ulikuwa naye hamuishi pamoja. Wewe umeamua sasa ufunge ndoa. Ujue ile ni life nyingine unaingia ndani. Na kwenye ile life kuna baadhi labda ya vitu vitakushinda ama kuna baadhi, yani kuna changamoto fulani kwa ile life yenye wewe uliambiwa tu lakini hujai kuishi hiyo maisha. Kwa hivyo naongelea tu kuhusu hivyo vitu vya ndani, mume anataka ama sema kama kuna verse zenye nasema mke wako umupendeze, ununue maua umpelekee, mume utulizwa na chakula nyumbani, mapochopocho umuandalie.
Yeah. Yeah. Ah, rudia hapo. Ati mume utulizwa na nini?
Mapochopocho nyumbani hawezi kuona, yani ukipika vizuri.
Na chakula, sema chakula. Lazima upikie mwanaume chakula.
Akae sawa, unaona? Alafu mke naye pia apigwi kwa ngumi wala mateke.
Ehe.
Mke hutunzwa tu kwa mapenzi peke yake inatosha. Yaani ukimnunulia
Na apigwe nini? Hatutataja manake tuko live.
baadhi unajua
But wacha nataka utuimbie wimbo, alafu tukirejea tutakuwa tunajua zaidi na pia tutakuwa tuna share handles zako ili tuende msanii wa pili anajulikana kama Jackie all the way from Kisumu City, Dallas.
Leo ni Sunday.
Yaani ametoka Dallas.
Nyumbani.
Tutakuwa tunazungumza pia na yeye na kuna msanii mwingine pia anaitwa Swazi, tutakuwa tunamaliza mwisho pale kabisa, tutakuwa tunazungumza na yeye pia. Bro, tupige wimbo tusikie inaenda vipi, alafu tuicheze live.
Msije achana.
Twende kazi, nipe chorus.
Msije achana nyinyi wawili, muishi salama nyinyi wawili, mke wako mpendeze kwa zawadi, nunua maua umpeleke, mume wako mtulize.
Oh na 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 na,
Oh na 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 na, Inky boy, mke wako mpendeze kwa zawadi,
Tumalize na gani?
Ndoto zangu.
nunua maua
Eh?
Tutamaliza na ndoto zangu.
upeleke.
Ndoto zangu, sawa.
Mume wako mtulize nyumbani, mapochopocho mwandalie. Tumeshawabwaga kwa bahari la mapenzi, mupendane milele msijeachana, naombea kwa Mwenyezi, mufe muzikane. Kama mkeo ndiye Hawa, basi we ndiyo Adamu. Munafanana sura mpaka tabasamu, munavopendana ni mwavuli ya kofia yangu. Yafikie Maulana haya maombi yangu, musije achana nyinyi wawili. Muishi salama nyinyi wawili. Vita za nini nyumbani muelewane, kila mkikosana msameheane. Mke yapigwi kwa ngumi wala mateke, mke hutunzwa kwa mapenzi pekee. Furaha ya mume ndani chakula kitamu, tena usichelewe uandae kwa zamu, kuongezea ladha kwa kitungu, maneno matamu, tena umwelewe we ndo wake ubavu. Kama mke ndiye Hawa, basi we ndio Adamu. Munafanana sura mpaka tabasamu, munavopendana ni mwavuli ya kofia yangu. Yafikie Maulana haya maombi yangu, musije achana nyinyi wawili, tunawaombea muishi salama nyinyi wawili. Musije achana nyinyi wawili, tunawaombea muishi salama nyinyi wawili.
Chukua.
Barabarani natembea, sijui nakoelekea, nami ninafuata ndoto nilizoziotea. Peke yangu naongea, ungedhani na kicha, na bado sijafika nguvu.